Bana, unakumbuka vizuri kipindi ambacho Paula amejifungua mwaka jana 2024 hiyo. Kuna maneno mbalimbali ambayo yaliongelewa sana. Unajua kuna kipindi ambacho Paula alijifungia sana ndani. Ilikuwa ni kuanzia mwezi wa pili, naona pale wa pili mwaka jana hadi mwezi wa saba. Ilikuwa ni adimu sana kumwona Paula, alijifungia kabisa na akaacha kabisa kujiposti hivyo. Kuna siku moja hivi akajiposti, na alipojiposti pale watu wengi wakaanza kusema mbona Paula sasa hivi una muonekano mbaya, ulikuwa ni mzuri lakini sasa hivi ni kama umejiachia sana au ndo ufyele na vitu kama hivyo. Bana, kuna maneno mengi sana ambayo Paula aliongelewa na kiukweli inaonekana Paula hakujisikia vizuri. Hivyo Watanzania wakamshauri Paula kwamba Paula, kama vipi, jaribu kwanza gym kwa sababu muonekano wako huo haupendezi kabisa, utapoteza madili mbalimbali na vitu kama hivyo. Na asilimia kubwa ya watu wengi wakaanza kusema Paula sasa hivi ni kama mama wa miaka 30 na kitu hivi. Ukiangalia umri wa Paula bado ni mdogo sana. Sasa hivi Paula naona atakuwa na miaka 23, naona bado ni mdogo na vitu kama hivyo. Sasa Paula kuwa mdogo lakini umbo lake lilipokuwa kubwa vile, watu wengi hawakupendezwa kabisa. Basi Watanzania wakamshauri kwamba sasa hivi jitahidi sana, anza kwenda gym, ushinde gym, fanya mazoezi, tengeneza mwili vizuri. Hata kama una mtoto lakini haimaanishi ujiachie na ujiweke vibaya. Basi bana, Paula ametusikiliza vizuri kabisa Watanzania, na moja kwa moja kuna video ambazo Paula ameanza kutupostia baada ya kushinda gym kwa muda mrefu sana. Sasa hivi Paula ameanza kutuonesha shepu lake baada ya kushinda gym, na sasa hivi ukiangalia vizuri kabisa shepu lake limeanza kujipa na amekuwa na muonekano mzuri sana. Hebu tazama vizuri kabisa hapo video ikionyesha Paula anageuka hadi nyuma hapa, anatuonesha shepu lake original kabisa hapa. Si mchina, hajavaa kigodoro, ni kitu ambacho kipo original kabisa. Huu ndo muonekano mpya wa Paula baada ya kusemwa sana na Watanzania. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa.